Nkolo Yesu, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi. Nakolanda yo.
Nani akoki komona mpinzoli ya mbisi na kati ya mai soki yo te?
Nga nakolanda Yesu, nakolemba te kolanda yo.
Il a existé avant même que le Verbe existe.
Baba, asante. Tunasema asante kwako wewe anayetujua bora kuliko mtu yeyote. Usifiwe, utukuzwe kwa wema wako. Kwa jina lake Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba hivyo. Amen. Asante. Asante. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tutasoma kitabu cha Waebrania sura yake 4 mstari wa kwanza hadi wa 10 tu. Usome tu kwa mrefu kidogo. Waebrania sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi 10. Craignons donc. Craignons donc. Tuseme ya kwamba mkuwe na hofu. Tuseme kwa Kiswahili kingine. Tandis que la promesse d'entrer dans son repos, wakati ambapo kungali ahadi ya kuingia katika pumziko lake, subsiste encore, ingali, qu'aucun de votre ne paraisse pas plus trop tard, isikuwe moja katikati yenu ikuwe nyuma baada ya wengine kushaingia katika pumziko la Bwana. Car cette bonne nouvelle, kwa sababu neno hili njema nous a été annoncée, tuliweza kuhubiriwa, aussi bien qu'à eux, hata kwao pia. Mais la parole ne leur fit pas annoncer, ne leur servit à rien. Neno ambalo waliweza kuhubiriwa alikuwasaidia. Kwa nini? Parce que n'a pas trouvé pas de foi chez ceux qui l'entendirent, kwa sababu haikukutana na imani kwa wale waliosikia neno hilo. Pour nous qui avons cru, kwa sisi ambapo tulipoamini, nous entrons dans le repos, tunaingia katika pumziko. Selon qu'il est dit, kama jinsi ilivyosema, je jure dans ma colère, nimesema katika hasira yangu, nimeapa katika hasira yangu, ils n'entreront pas dans le repos, hawataingia katika pumziko. Il dit cela quoique les œuvres avaient été achevées depuis la création du monde. Ni kusema baada ya kuumba mbingu, Mungu aliweza kumaliza kazi yote tangu awali. Car il a parlé quelque part ainsi du septième jour. Imesemekana katika maandiko matakatifu kwa siku ya Sabato ya saba. Et Dieu se reposant de toutes les œuvres le septième jour. Mungu akapumzika na mambo yake yote siku ya saba. Et ici encore, hapa tena, ils n'entreront pas dans mon repos, hawataingia katika pumziko langu. Or, lakini Quelqu'un est encore réservé. Puisqu'il est encore réservé à quelques-uns d'y entrer. Kwa sababu imewekwa kando kwa watu fulani kuingia. Et que ceux qui sont d'abord la promesse a été faite na wale ambapo walifaniwa ile ahadi ne sont pas entrés à cause de leur désobéissance. Hawakuingia kwa sababu ya kutokutii kwao. Dieu fixant à nouveau un jour. Mungu akaweza kutia siku ingine ya watu waingie katika sabato yake, wapumzike pamoja na yeye. Aujourd'hui en disant, kwa leo akisema, David, bien longtemps après, quand il est dit, plus haut, anasema huko juu, aujourd'hui, si vous entendez la voix, mkisikia sauti hii, n'endurcissez pas vos cœurs, msifanye mioyo ni kuwa migumu. Car si Josué leur avait donné le repos, kama Yoshua angaliwaingiza katika nchi ya mapumziko, Dieu ne parlerait pas après cela d'un autre jour. Kama Yoshua angaliwaingiza katika pumziko, Mungu asingalisema juu ya siku ingine. Il y a donc un repos des sabbats réservé au peuple de Dieu. Kuna kuwa pumziko ya Sabato ambayo imetiwa wakfu kwa ajili ya watu wa Mungu. Car celui qui entre dans le repos de Dieu se repose de ses œuvres comme Dieu se reposait dans le sien. Anaingia katika pumziko la Bwana, ametulia kama gisi baba yangu, baba yako wa mbinguni aliyetulia na kazi ya mikono yake. Sema haleluya. Sema haleluya. Kichwa yetu leo kwamba tujikaze tuingie katika Sabato. Sema haleluya. Tuingie katika pumziko la Bwana. Neno pumziko tunalielewa. Ni wakati ambapo tunasema ni wakati hatutafanya kitu chochote. Labda ni usiku wengi wanapumzika. Lakini si rahisi siku hizi kupumzika kwa sababu hata usiku juu ya mambo ya siku za mwisho mambo yanakuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa kale. Inaanza kuombwa ya kwamba tuingie katika pumziko kiali ya kimwili. Kuingia katika pumziko ya Bwana. Pumziko tunishaelewa. Kumbe Musa alishindwa kuingia katika pumziko la Bwana. Yoshua ijapo alipasua bahari Yordani, mto Yordani, akuingiza watu katika kanisa. Si kwa sababu tunaamini tunaingia katika pumziko la Bwana, sabato ya Bwana. Nashukuru kwa sababu washika sabato. Washika sabato. Ingieni katika pumziko la Bwana. Tutasoma maandiko fulani, tutasema, tutataja maneno fulani. Kuingia katika pumziko la Bwana haiko hii ambayo tuko nayo, haiko kuacha kazi ya mikono tu, kuruhusu ya kwamba Roho Mtakatifu afanye roho yako ikuwe mahali ambapo atakaa na utulie, na kuna kitu ambacho atafanya ili wewe na mimi tutulie ndani yake. Mwanadamu ni vigumu Katika shamba la Edeni, wametaja habari ya Edeni mahali hapa. Mungu ameumba vitu siku sita na mtu amekuwa kiumbe cha mwisho kuumbwa siku ya sita, labda aliumbwa jioni, na Mungu akamwambia ninaenda pumzika. Adamu alikuwa rafiki wa Mungu, walikuwa wakisema na Mungu kinywa kwa kinywa, naenda pumzika. Lakini huku Adamu na Hawa hawakuingia katika pumziko. Je, Adamu na Hawa kabla hawajafanya dhambi walikuwa wenye dhambi? Walikuwa takatifu? Hawakukuwa wenye dhambi na hawakukuwa watakatifu. Walikuwa nani? Walikuwa hawana hatia. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu alitia mtu katika kutokuwa na hatia. Ndio maana watoto wadogo wanapozaliwa, kama rafiki yangu hapa, jina ni ngumu tena siwezi kujua hata. Bangisema hata Joseph ningalisema haraka Joseph. Lakini wanasema karabasi ya sijui namna gani sijui. Huyu hana hatia na Mungu anawachua Hawa. Mungu alimwachia muda achague. Je, utakula tunda hao utakula? Tunasema mengi habari ya tunda ni kuwa katikati ya shamba, na watu wanatafasiri vibaya. Katikati ya shamba la Edeni hakukuwa mti wa kujua mema na mabaya. Hapana. Iliyekuwa katikati ya shamba la Edeni ilikuwa mti wa uzima. Sema haleluya. Sema haleluya. Kinachokuwa katikati ya shamba, wanasema akapanda katikati ya shamba mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Mwanadamu kila wakati Mungu anampatia neema, chagua. Musa anakuja na wao kutoka katika nchi ya Misri, anawaambia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 13:18, 15, 18, maneno mliyosikia, maneno mliyosikia, chagueni leo mabaya au mema, uzima au mauti. Shamba la Edeni ni mbele yetu kila siku, na Mungu hatakwambia kula hiki, hapana. Anakupatia utashi ukipenda kuingia katika pumziko lake. Walifanya Mungu baada ya kumuumba, Mungu alichoka baada ya kuumba viumbe vyote. Wanasema kwamba akachukua udongo akaufinyanga, Mungu akatoka jasho kwa ajili yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Mungu alitoka jasho ili upate kuelewa. Alianza, wengine ilikuwa waliumbwa kwa neno, lakini wewe Mungu akachukua matope akaanza finyanga, akafinyanga, akafinyanga, kaona huyu anastahili sasa kuwa kama sisi, na akafanya pumzi, na mtu akawa nafsi iliyo hai, akapulizia nafsi na Mungu pumzi iliyemtoka akachoka, asema siwezi kuendelea tena, acha niende nikapumzike. Angali najitia kwenye oreye, nasema vile Mungu haiko mwanadamu, asema apumzike kidogo kwa kazi ambayo aliifanya. Mungu ambaye iko macho yake fasi zote, kusikia katika shamba, oh, mambo inaharibika.
Mungu anarudia, uko wapi? Kwa nini ulichagua? Si kila kitu Mungu atakwambia wazi. Pumziko la Bwana. Mwanadamu wa kwanza kuingia katika pumziko la Bwana. Na ili aingie katika pumziko la Bwana, Mungu akasema hivi, akasema ya Roho Mtakatifu, Yesu, tazama huyu mtu anakuwa kama sisi, tumkataze asikule tunda la uzima, akila vitakuwa vibaya zaidi sana. Tema kerubi na wanakuwa na visu. Mungu anaogopa mwanadamu kuliko hata shetani. Anakuogopa wewe Mungu. Na tumuondoe, tumfukuze, asiwe tena katika shamba hili. Toka mwanadamu, usiwe kama Mungu. Kama mwanadamu vile kunapita Beni angekuwa kuishi milele, unyambie tungalienda wapi? Maovu yangu, maovu yako yanafanya kwamba Mungu anafupisha siku. Mabaya yanafanyika katika nchi ni mabaya, lazima mtu hakuna siku chache za kuishi. Bila vile kama Hitler angeishi miaka 2000 tungalifanya nini? Hitler ukafanya Mungu atoka katika pumziko lake, na mpaka sasa Mungu hajapumzika. Sema haleluya, sema haleluya, sifa kwa Bwana. Yesu katika Yohana 5, wakati ambapo aliponya yule aliyekuwa pembeni ya maji, kiwete, ilikuwa siku ya Sabato. Wayahudi walipenda kwamba pumzike siku ya Sabato, na wao wanamfanya Mungu asipumzike siku ya Sabato kwa sababu ya tamaa na dhambi zetu. Na Yesu wakati alimwambia chukua godoro lako uende, wakamwambia ni nani ambaye alikuambia siku ya Sabato? Siku ya Sabato aponye. Angelikuacha hivyo, mwanadamu haelewi kitu. Na kuna watu hawajaingia katika Sabato, hawajaingia ya Bwana. Nani amekuambia? Ni mtu wanayeita Yesu wa Nazareti. Je, ana ruhusa? 12 Mathayo 8 anasema hivi, hapa kuko Bwana wa Sabato. Sema haleluya. Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Hakuna Sabato bila Yesu. Nje ya Yesu hakuna Sabato. Haiko. Haiko. Hapa kuko Bwana wa Sabato. Hapa kuko mtu ambaye ni mkubwa kuliko hekalu, Yesu wa Nazareti. Jambo la kwanza, Sabato ni nini? Ni siku ya saba ambaye Mungu ya uumbaji, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Siku ya sita akaumba mtu. Kwa leo siku ya sita, sita waulize ulizo hili. Ilikuwa siku ya tano. Na siku ya sita, hii ni kalendari ya Warumi. Lakini ya kalendari ya Kiebrania ya uumbaji, siku ya sita ilikuwa siku ya tano. Na siku ya leo, jana ilikuwa siku ya Sabato. Hawana makosa wale kusema ile. Na leo ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Na lugha ya Kirumi ukisema dimanche ni kusema siku ya kwanza ya juma. Kwa nini mtu aliumbwa siku ya sita na akafa tena siku ya sita? Siku ya tano ndio Yesu aliangikwa kwenye msalaba. Kwa nini Mungu alifanya kwamba ile siku mwanadamu alipoumbwa ndio siku amalizane na Yesu kama vile Adamu wa mwisho? Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Siku ya sita akaumba mtu, na katika mpango wake wakamuua tena mtu siku ya sita.
Na siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi, akaumba. Ilibidi ya kwamba ile ile siku, Mungu ni Mungu wa siku. Kama aliumba mtu kwa mfano wake siku ya sita, ilibidi ya kwamba ile ile siku ya sita abomoe yule ambaye aliumba siku ya sita, na siku haitakuwa tena, na aanze uumbaji mpya. Na uumbaji mpya atakuwa nini? Yesu atalala kaburini, na kulala kaburini siku ya kwanza ya juma afufuke. Sema haleluya. Ilibidi ya kwamba mtu haya, toka mtu wa zamani, haya malizana naye mtu huyo. Isaya amesema nini? Tukielewa tuseme kwa habari ya pumziko la Bwana. 30. Anamwambia kwamba ni katika kutulia kwenu na kunigeuka, kunigeukia mimi, ndipo kuko ushindi wenu na amani yenu iko hapo. Wanapambana na maadui, anawaambia mnigeukie. Hiyo mkinigeukia basi inatosha. Watu wakasema ya kwamba hatutakugeukia, tutapiga mbio. Akasema okay, mkipiga mbio na mimi nitafanya maadui wenu wapige mbio kuliko nini? Isaya 21, Isaya 10 wanasema nini? Usipayuke payuke macho yako Isaya Yakobo, usipayuke payuke. Tunapayuka wakati gani? Wakati ambapo mambo yaendeki. Maana mtu anaweza kuangalia hivi, niende wapi? Nafsi haijaingia katika pumziko la Bwana. Wakati inakuja ili Mungu asaidie iweze kujua kwamba pumziko la Bwana, utashituka kwamba wakati wa shida unaanza payuka payuka. Mimi na payuka payuka. Ninaomba Mungu anipe neema nipata hata siku moja moja nisipayuke payuke. Kupayuka payuka, haja za moyo wetu tukikosa tunaanza payuka payuka. Yesu anasema nini kwa wanafunzi wake? 14:17. Amani ninawaachia ni amani yangu ambayo ninawaachia, si kama ile ambayo ulimwengu unawaachia, si kama vile na kutoka katika ulimwengu. Amani yake ni tofauti. Amani ya Yesu. Amani ulimwengu ni kama naolewa, nazaa mtoto, nanunua gari, nyumba, sijue watoto yangu bana sijui namna gani, tunaenga kanisa kama hii, tunasema oh, lo, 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 lo. Jamani, ulimwengu ule ni kusema kama hitaji na shida zetu zimetatuliwa, mikono inapigwa, lakini ile vinyo inapigwa kwa ajili ya ushindi au Mungu amejibu kwa mahitaji. Ni vile vinywa tena ndio vitasema kesho maneno mabaya. Bebe Riko alikuwa mzuri kwa miaka iliyopita. Bebe Riko, Bebe Riko, Bebe Riko. Leo tena haiko Bebe Riko. Mungu wangu. Wale wale waliokupiga Yesu mikono, Hosana, habarikiwe yule ajaye kwa jina la Baba. Na ni wale wale tena walisema asulubiwe. Anayebariki ndugu yake asubuhi mapema italaniwa kuwa laana. Hapana kusifu mtu fulani ni mzuri. Ndio maana Mungu anamwambia Labani ya kwamba 31 Mwanzo, usiseme wala kitu chema wala kibaya kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo. Weye usiseme weye, mimi nasema na mtumishi wangu usimguse, usimguse. Yesu anasema, ndugu penda kufasia kwa jambo la kuingia katika, sema mtakuwa mkilia 16:12 Yohana Injili, mtakuwa mkilia na kuomboleza na ulimwengu utakuwa unapiga mikono hivi. Kuko watu mambo yanapita huko Lubeni na ufasi nyingine wanapiga mikono ho, na watu wanalia. Tutapata msaada wapi? Nani atatujalia?
Tunafanya greve ya siku 2, watu wakwenda kazini. Nani? Mpaka Bwana wa pumziko ndio anaweza kutusaidia peke yake. Asema watashangilia na mko mnalia. Na kaleta sema kwamba kama vile mama anayechukua mimba anasikia uchungu, na wakati ambapo kitu kizuri ataka kuzaa anaanza kuimba chorus yenyewe ina refrain, analia. Lakini baada ya kuzaa anafurahi kwa sababu kiumbe kipya kimeonekana. Sema haleluya. Ukipenda ujue siri hii, uliza Kefa, atakwambia hii. Anajua ile furaha. Kiumbe kinatoka kipya. Na nasema hivi, nitawapa si amani, furaha, na hakuna mtu ambaye atakayewapokonya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nitawapa furaha yangu, hapana yetu, hapana yangu, na hakuna mtu ambaye atakayewapokonya. Hiyo furaha tuliona kwa Mordekai na Shadrach, Meshach na Abednego. Je, tukutupe katika moto? Unitupe. Kwa Paulo tunaiona, kwa Daudi wanataja hapa tunaiona. Daudi alichanganyikisha watu wakati ambapo mtoto yuko mgonjwa, analia, anajitia kwenye majifu. Lakini wakati mtoto amekufa, mnipatie sutu, mnipatie koti yangu, kravati yangu, mavazi yangu, wakati kwa kravati. Bo, anasema mnipatie, nikoge maji, nipatie parfum, nivae. Watu wasema labda tukimwambia habari hii, huyu mtu kuingia katika pumziko la Bwana ni mtu kuwa na roho ya Mungu, ni mtu kufanana na kama roho wa Mungu. Akavaa suti, akasema tumwambie, akamwambia mkuye huko, nishajua venye nataka kusema. Je, mtoto iko au amekwisha kufa? Akasema kwamba haiko tena. Sasa wakauliza, wakati ulikuwa mtoto wako mgonjwa tupaka chakula au kukula? Au kukula maji au kunawa? Viko haje sasa leo? Mtoto amekufa, umevaa sutu, unavaa kiatu, unavaa kostimu mzuri, unaenda ku salon de coiffure, viko aje? Akajibu ya kwamba yeye ameenda, ni mimi nitaenda kwenye iko, lakini hatarudia kwenye mimi niko. Sema haleluya. Sema haleluya. Hata nikiendelea kuhuzunika, Mungu amekwisha toa, na Mungu alitoa, na Mungu ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi huyu wanamwambia chagua pigo tatu. Nasema habari kwanza kuingia katika pumziko. Je, njaa miaka 3? Mambo ya siku ya kwanza 11, 15, 18. Njaa siku 3, upanga wa maadui wako au fimbo ya Mungu au hasira ya Mungu. Waebrania amesema nini? Amesema ya kwamba kenda 17, sikudanganyika. Nasema kwamba ole ambaye ataanguka mikononi mwa Mungu. Yeye anasema mimi nitapenda nianguke mikononi mwa Mungu, sababu mwanadamu hana rehema. Wewe utanipiga na utanikumbatia, lakini mwanadamu akinigusa hana huruma. Hana huruma mwanadamu, ni mbaya kuliko wewe. Hapa naabudu Mungu. Asema Mungu, afadhali nianguke mikononi mwako, ukinichapa utanifariji. Lakini aba batu aba bakinipiga aba hapana huruma, lakini wewe ni baba wa rehema. Oh, ameingia katika pumziko la Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Niko nasema habari ya pumziko kwanza. Mungu wangu. Pumziko la Bwana. Kuingia katika pumziko la Bwana. Hautasikia iko tu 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 tu. Hapana, hapana. Babaye yeye ameangusha Goliati. Baada ya kuangusha Goliati, amekimbia katika Moabu ya Mishpa. Babaye wote wamesikia habari yake, wanakimbilia hapo.
Na hapo unasema kwamba watu 400 ambao ni wenye madeni, wa maskini, wenye kutafutikana kwa sababu watu wasikuwa na furaha katika maisha yao, watu 400 wakamzunguka na akalifanya kuwa jeshi kubwa la Bwana. Sema haleluya. Watu ambapo hawana matumaini wakamzunguka na yeye akakuwa shefu wao. Hauwezi kuwa shefu ya watu wenye kuwa na matatizo kama matatizo yako haiko mkubwa zaidi kuliko yao. Na hawa akawafanya. Musa alishindwa kugeuza watu kilio cha watu katika jangwa kuwafanya kuwa jeshi, lakini Daudi akawafanya na akamwambia huyu mama huyu na baba mfalme wa Adulamu, wewe Adulamu wa Moabu, chunga baba na chunga mama, uchunge baba na uchunge mama mpaka nitakapotoka kwenye jiwe, nijue kenye Mungu anatafuta kwa ajili yangu, kile natarajia Mungu anataka kuniambia nini. Ona mtu ambaye ameingia katika pumziko, haoni tena shida imefika, anaona Mungu ana mpango nyuma ya matatizo, ana mpango juu ya vitu vingine. Na wakati katika jiwe, mfalme nabii Gadi akaja akamwambia, toka kwenye jiwe, rudia Yuda, katika nchi ya Yuda. Na katika nchi ya Yuda ndio kwenye namtafuta. Wanaokuwa katika pumziko la Bwana hawakimbia adui, wanaenda kwa adui kwenye iko mimi huyu pumziko la Bwana. Wakati Elia amepata pumziko baada ya kukimbia, amwambia Obedi asema kwamba mwambie Akabu, Elia pumziko, roho imetulia, apayuke payuke tena. Nafsi yangu, nafsi yako, kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kwamba tunapayuka payuka, tunajiuliza Mungu yuko wapi, na jasho inataka kututoka. Pumziko la Bwana, wanaheri wenye kuwa na pumziko la Bwana. Daudi, mtu kwa mfano wa Mungu. Wanafanya agano na Yonathani, abikwendeka, mwenye kuwa na pumziko la Bwana. Daudi anaenda kwa mfalme, kwa kuhani mkuu Ahimeleki. Ahimeleki 11 Samueli wa kwanza. Nipe ulicho nacho, una nini? Sina kitu mpaka mikate inayokuwa imetoka kutiliwa katika madhabahu ndio inatiliwa pale. Akasema unipe mikate mitano. Sema mitano. Sema mitano. Patie mikate mitano. Yesu alifanya mikate mingapi? Tano. Alikamata mawe ngapi ya kupiga Goliati? Tano. No. Nipe mikate mitano. Akasema mimi nashangaa, mbona unakuja peke yako? Na mfalme mara kwa mara akikutuma, anakuwa anakutuma na watu. Haiko kila kitu kumwambia kila mtu. Akamwambia hivi, mfalme nipatia safari nifanye haraka, niona kwenye kule naenda nirudie bila kuambia mtu yoyote. Akasema basi mikate mitano iko hapa. Tutazungumza wakati tunasema habari ya hesabu katika Biblia. Mikate mitano iko hapa, mikate iko, lakini tu imetiliwa wale ambapo wakuane, na wewe hauko kuane. Akasema nipe nikule. Daudi, mtu kufuatana mfano wa Mungu, nipe nile, ndani mwangu Mungu zaidi ya kuhani, ndani mwangu nina baraka za Ibrahimu, ndani mwangu mko Melkisedeki, ana baba ana mama ndani mwangu, na ni yeye atakula ile mikate mitano, mpe akule. Akasema sasa watu wako, asema sisi sote mbele ya kutoka nyumbani na mipanga na wote wamejitakasa wenyewe. Akakula. Anaanza badilisha mambo. Mtu kufuatana na moyo wa Mungu anatulia, anatulia, anapumzika. Ni mtu ambaye anashangilia Mungu hata wakati wa shida, lakini haiko kila siku. Hapana, hapana. Kuna siku unashangilia Mungu Nahitaji zinainuka, amani iko ndani mwako. Ndio maana Bwana anasema hivi, Yesu alikuja kuokoa 19 Luka 10 waliopotea, lakini Baba utafuta waabudu halisi, wanamwabudu kwa roho na kweli, watu ambapo mambo yote hayaendeki, wanasema Mungu, wewe utabaki Mungu, wewe utabaki Mungu daima. Huyu anaishaanza kukaa kwenye baraza ya Mungu. Ndio kitabu cha Yeremia kimesema ya kwamba kama manabii hawa wangaliketi kwenye baraza yangu. Kuabudu ni alama ya kukaa kwenye mahali ambapo mashauri ya Mungu na malaika wanachukua maamuzi juu ya nchi ya jamaa yako. Daudi, wa Paulo, na mtu ambaye ameingia katika pumziko, lugha yake inabadilika. Ndio maana Paulo anasema mambo yote hutenda mema kwa wale wanaompenda na wale ambapo aliwaita kwa mpango wake. Pumziko la Bwana. Hii Mungu, ingieni kwa bidii. Hawakuingia kwa sababu waliogopa neno alikukutana imani, na wakamkaza Mungu awape paka chakula. Wakamjaribu Mungu, wakashindwa kuingia katika pumziko la Bwana. Leo mimi na wewe tujikaze, tuingie katika pumziko la Bwana. Yesu ile itwe mwana wa Mungu, ilibidi Getsemane aliye mtu muumba, Kristu mwana, aombe Andrea, aombe Petro, Yakobo na Yohana wamsaidie kuomba. Roho inafanya tu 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 tu. Kuna bei ya kulipa. Jambo la pili, mbele mimi na wewe tuingie katika pumziko la Bwana. Mathayo anasema nini? 11:18. Njoni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini. Unakuja na mahitaji yako kwa Bwana, yeye naye anakuvika yake. Methali amesema hivi ya kwamba mahali fulani katika kitabu cha Methali, Mungu huokoa wa maskini na umaskini. Unakuja huku maskini kwa Bwana, atakuongezea kwanza umaskini. Sina haja unikubali. Kama uko mtu ambaye uko mgonjwa, mimi shakaugua na inauguaka kila wakati, mbele ya kukuponya atatia magonjwa yake ndani mwako. Ninasemaka kila siku benye binakoroka batu masiku batasema mtapata mapaseport sisi wote ya corona mtaipata, na baada ya kuipata, mbele ya kuipata kuchomwa shindano. Watatia nini ndani ya ile, wanatia nini ndani ya ile vaccin anti COVID-19? Wanatia mikrobe ya COVID-19, watatia buchafu, ndio wanafanya chui, unasikia mkono unauma na ziko napandwa mara mbili mbili. COVID-19, corona na corona inapambana, inaleta zero. Sema haleluya, sema haleluya. Mungu angependa kwamba mimi na wewe tukue vaccine. Kuna bei ya kulipa, na bei haiko rahisi kwa kila mtu. Tunaogopa, Wakati Mungu anataka sasa kutujenga jenga, kubomoa bomoa, anaharibu hiki, anaharibu hiki. Kila kenye ambao ulitegemea anakiangusha. Kenye unategemea anaangusha. Ulitaka kutegemea hiki anaangusha. Anakuponda ponda. Waefeso anasema nini? 4:22 na 24. Vueni mtu wa kale, vaeni mtu mpya, ambaye ameumbika ndani ya Kristo katika haki na utakaso uletao kweli. Mungu anaruhusu ukuje, mimi nije. Mungu hakuna mshindi pasipo vita. Na kama tembo akishinda sungura, hakuna utukufu. Lakini kama sungura inaangusha tembo, utukufu unaonekana. Sema haleluya. Sema haleluya. Kama Goliath angaliangusha Daudi, hakuna mikono ingalipigwa. Ilibidi kakijana kama Daudi kama naangalia Goliath hivi, we sasa kaweye asema wewe unakuja kwangu na vifaru na mipanga na mikuki, lakini mimi ninakuja kwako kwa jina la Baba wa mbinguni ambaye unatukana jina lake. Tupambane mimi na wewe. Wakati alianguka, utukufu wa Mungu unaonekana. Sema haleluya. Sema haleluya. Moyo umeingia katika, kabla hajaangusha Goliath, nafsi yake, roho yake. Mwenye kuingia katika pumziko la Bwana, hajali yenye watu wanasema wananitukana, wanipendake. Sasa tutakupenda penda kama nani? Tutakuoa shebote. Ile kanisa haina upendo. Sasa tufanye namna gani ndugu yangu? Si Mungu anakutuma wewe, sio hatuna upendo, tufundishe upendo wako. Muko mazarao. Nataka kuambia hivi. Wenye kukimbia makanisa kwa sababu ya dharau hawatapona. Kila mahali watakwenda watapata ile dharau. Kila nafasi wataenda watapata dharau. Sababu kupata pumziko la Bwana ni kwenda kama jinsi sadaka ya Yesu, sadaka ilikuwa inatolewa nje ya kambi. Kitabu cha Waebrania kinasema nini? Waebrania wameteswa, wana kanisa imesambaa na mateso yanawafuata, wagonjwa wanakana Yesu. Anasema twende sote nje ya kambi tupate aibu ya Yesu. Watu ambapo wapendi aibu, Mungu aite mtu mwenyewe aibike. Kama upendi aibu, acha Kristo. Kitu ya kwanza Mungu analeta uaibike. Aibu gani hii mimi naipata? Si unapata kwa sababu uko roho ya Kristo juu yako? Aibu. Usiame kanisa, usiame jamaa. Kuna watu wana haya ya kuonesha baba zao kwa sababu walishasoma Kifaransa mingi na wanakuwa na madiploma. Baba yako akuwe mfupi, akuwe mrefu, akuwe na mafunza. Baba ni baba, mama ni mama. Kwetu tunasemaka hivi, ukiona mama yako anakwisha kuwa mzee, unasema mali yenye iliyowaka mama yangu ilienda bure. We acha vile. Wakati ako napiga yake si wakati wa Beleji wanapiga ile kapitula nafikia humu. Wanafika apika mraba, wanakamata bushi na anatembea na kashapo kama kanatia humu hivi. Bwana. Ona hivi nazeeka hapa. Nilikuwa na nywele kama za Goliath, za nadhani za Absaloma. Absaloma alikuwa nywele zake zilikuwa zina kuwa kilo 20, nywele za Absaloma tu. Lakini wenyewe sasa kile kimuunga kile akio kizuri. Kwa kizuri wewe na yako inalitoka. Wewe. Mama tabaki kuwa mama. Hata ukiwa na akili, ile akili ulitosha wapi? Ulitosha kwa sababu alikubeba miezi 9 na hekima yake na bubumbafu yake, akakuchukua katika mimba na ukazaliwa na kaumia na akasema bebe, na ukanyonya maziwa yake na ukakomaa. Pana kukimbia ile aibu.
Sema huyu ndio mama yangu. Napenda sana Solomona. Wakati mama alipokuja katika ufalme wa kwanza, alisimama kwenye kiti chake cha enzi akaenda kumbatia mama yake. Si mama yako anakuwa gisi alivyo, wewe umtakase, wewe umpatie maolande, wewe umpatie ma parfum kama ndio ndakuwa anafanya mtu. Lakini parfum haiwezi kutakatisha mtu. Anayetakatisha mtu ni Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Parfum haiwezi kitu. Watu wenye masababu sababu, unajua, wabembelezwe hivi. Banduku yangu, tulia. Nafsi ingie katika pumziko la Bwana. Niseme ya kwamba na mema na mabaya yametoka kwa Bwana, na hakuna kitu kinaweza kunitenga na upendo wa Yesu. Ninajua kwamba mauti, kifo, vyote, hii ni alama ya hatua umefanya kumkaribia Kristo, na Kristo anakuwa wako. Kama si vile, kuna siku nilikuwa natembeza gari, basha kuniiba mara nyingi masakoshi motokari. Na tubia bumu birere tulikuja kama kaja kunisemesha huko. Kumbe kingine kiko nafungula kule nyuma kule. Kushituka pale kamata motobo pale. Papa sio wakimbilie, utupatie mafranga tuwakimbilie. Mnasema mwache baende. Sijui ile amani itoka wapi? Inatoka kwa Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Jifunze kuingia katika amani ya Bwana. Kuna bei ya kulipa. Kwa nini? Ni kusema kwamba Yesu ambaye Waebrania 2 asema tumesikia kwamba vitu vyote umetia chini ya miguu yake, lakini hatujaona bado. Wakati Mungu anakufanya muda mfupi kuwa chini ya malaika, unawaza kwamba amekusahau. Hakukusahau, hapana. Anasema hakuita malaika kuwa wana wake, lakini wewe alikuita mwana wake. Mwana wa Mungu ni wewe. Na kama kikuacha kipunde kidogo chini ya malaika, kubali ile. Sema asante Mungu. Na hata mwanze kumuomba Mungu, najua kwamba umeniita kwa ajili kupendeze wewe. Kuna majaribu gani ambayo Mungu unaandaa mbele yangu, mtihani gani ili nifike kwa hatua Kenya ambayo unataka nipate kufikia? Atakwambia ona, kutakuwa jaribu hii, kutakuwa jaribu hii, kutakuwa jaribu hii, jaribu hii. Asema asante Bwana. Sitaenda mahali pengine, sitaenda Adulamu, sitakimbia. Unajua Daudi alifanya baada ya kutoka huko kisha kupewa mikate na Ahimeleki, alienda kwa mfalme wa Gati, Akishi. Mungu siku zote atakupeleka mbele ya adui wako. Usikimbie, hapana, atakupeleka. Akishi ndio ni kusema ndio mfalme wa Gati, ambao ni kabila ya Wagati, ndio mwenye Goliath. Watu wakasema ya ndio yule mwenye aliua Goliath huyu mfalme. Ule mwenye alisema ya kwamba Saul aliua maelfu, lakini yeye aliua maelfu, makumi ya maelfu. Wanasema roho ya Daudi katuta ndani mwake. Asema basi. Na mkono mwake anashika nini? Kenya aliomba katika hekalu au katika madhabahu, aliomba mikate na akauliza kama hakuna upanga. Akachukua, akasema kuko upanga tu wenye unatiliwa chini ya madhabahu, ni upanga wa Goliath. Sasa yule anamwambia sasa kwenda kwa Akishi. Alipojua sema ye anasema biko kweli. Wanasema vitu viwili. Akaanza kujifanya hivi. Anaanza kuandika andika kulukuta. Na lulende akaanza kutoka. Hekima ya Mungu. Akishi kusema ni huyu ndio Daudi huyu ambaye aliua nani? Akasema Bwana mniache makelele. Mimi ninakosa babenda bazimu katika mji wangu, mniletee mtu mwenda bazimu kama huyu. Ako naandika A A B A na ya na ya ya ma asema mate kavuya paka kwenye mandevu yake. Akajua hapa nakamatika, hapa nakamatika. Hakuna njia nyingine, nijifanye kuwa kiwelewele. La silaha iko nayo. Hawakuona hata na silaha ya nani ya Goliath. Hawakuiona hata. Mungu anafanya hivi ili aseme nini mwisho? Bwana ni mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu. Amelaza meza yake mbele ya maadui wangu. Mwenye ambaye ameingia katika pumziko la Bwana hana kupiga piga kelele. Fulani anisema, fulani anipendake, unaona hivi vitu vinakuwa kule ni grave, sitabiweza, ni huku kuyamayama. Hapana, nasema kama mimi sitaweza, yeye ambaye ni pumziko langu ataweza. Ndio anasema katika Zaburi ya 46 sura ya 10, kaeni kimya mjue kama niko Mungu wenu. Kaa kimya. Lakini njia ya kufika kwanza kutulia mbele ya mahitaji, kuna bei ya kulipa ambayo mara mimi na wewe hatukubaliane nayo. Ni nini? Yesu kutuponda ponda, Yesu kutufukua kama ule mwamuzi mwenye ambaye hakuna jali Mungu kwangu na kwako. Na Paulo anasema nini? Wa Timotheo wa kwanza 1:12 anasema, siogopi mateso tena kwa sababu ninajua yule ambaye ninayemwamini. Kama ukimjua basi unaweza kupata huzuni, unaweza kupata matatizo, lakini utasikia faraja yake inaanza kupanda juu. Faraja yake inaanza panda. Na Paulo anaandika ni kwa Warumi, anasema, oh, nafurahia mateso kwa sababu mateso huleta subira. Subira inaleta kudumu katika mateso. Na kudumu katika mateso huleta tumaini. Na tumaini hiyo haidanganyi. Mungu anapenda kusema ya kwamba hitaji lako, matatizo yako, anajua na mahitaji ya kimwili, anajua hiyo, anajua. Lakini pia kenye anahusika nacho zaidi, akuingize katika pumziko lake. Sema haleluya. Sema haleluya. Napendaka delegate asemaka hivi, ukikuwa na huzuni mwingi usiseme, na ukikuwa na furaha mingi usiseme. Utapana maahadi yenye utatimiza. Mimi hapa Yesu ndio vyote, nitapana roho yako. Bwana, furaha ingali mingi, tulia kwanza. Magumu, oh, nitupe katika shimo, oh, nitupe na mimi nikufe na bwana yangu, tukupeleke hamu. Hapana tena. Huzuni. Ukiwa na huzuni mingi usiseme, na ukiwa na furaha mingi usiseme. Nini? Ingia katika pumziko la Bwana. Nisiseme haraka haraka. Yefta alipata magumu. Bwana, ukinifanya mimi hivi, walikataa Maamuzi 11. Sikuwe ndiko mwanamke wa baraka. Kitu cha kwanza ambacho nitaona kimetoka nyumbani mwangu nitakutolea. Aya, shituke hivi, ye binti wake huyu wa kwanza hii na labda yuko kwa fiancé, labda yuko kupata kula na mali kwa chakula. Hii mtoto yangu nishasema kwa ule kabambi, nitatoa wewe tu, asema papa, acha nilake marafiki yangu, fanya venye Mungu alikuambia. Ah, si furaha mingi ile. Ukiwa na furaha mingi usiseme. Nishana mtu anabadilisha majina ya watoto mtoto wake wa kwanza mara tatu. Anamuita jina, anamuita jina, anaita jina, anamuita jina. Eh bwana, furaha gali mingi, tulia kwanza. Hana jina, hana jina. Sema haleluya. Sema haleluya. Iko zambi. Umpatie kijina kenyewe kiko kama kia kiflama. Barcelona, isema njoo ndani Marcos. Eh bwana, acha kwanza. Mtoto wa kwanza. Mtu machato tunashindwa hapa, kuna bayukulu hapa naonaka nashindwa kutaja majina. Nasema eh bwana, Shemeki, Shemeki kwa kwanza huko di. Nashindwa nalo jina lenyewe limbandika la furaha sana. Mungu anapenda kwamba Paulo anasema nini? Tukipigwa hatulie. Tukitupwa chini hatuvunjike. Wanapoingia katika furaha ya Bwana, wanapima kila kitu. Leo kungali siku, ndugu yangu. Sasa hiyo siku inaomba ukuwe na wakati asema na neno la Mungu lina nguvu 12 kuliko upanga unaotenga nafsi na roho. Neno la Mungu anasema, Mama Petro anasema ya kwamba tunaokolewa kwa kusikia kweli. Na watu wengi hawapendi kweli. Ukimwambia kweli unakuwa adui yake. Tunaokolewa kwa Jua kweli ili tupende ndugu zetu katika upendo, si kuwa na unafiki. Petro wa kwanza 2:22-22. Sasa wengi hawapendi kweli, kuambia kweli na kuwa adui. Unaona, Bwana, tulizana. Tuingie katika pumziko la Bwana. Tutaingia namna gani? Haiko na miguu, hapana. Haiko katika ubatizo, hapana. Ni kazi ya Mungu sasa atakayefanya ndani mwako. Ndio naona kitu ambacho kinatisha watu wengi. Na hii inabidi ya kwamba kushika neno la Mungu wakati wa shida na wakati wa furaha. Wanasema katika Mathayo 7:22 ya 24, asema heri mtu ambaye amesikia neno la Mungu na kuliteka katika matendo, ni kama mwenye hekima anajenga kwenye mwamba, hata mawimbi kija hatatikisika. Kama neno la Mungu liko ndani mwako na matatizo yenye katika tunaishi ndani yake, hautatikisika. Unaweza kupata huzuni, unaweza kulia, iko kawaida, lakini unasikia faraja moja ambayo usiyoelewa inafika katika moyo wako, na sauti nakuambia niko pamoja na wewe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Huzuni inaweza kuja, ni giza inakuja, lakini giza haikushinda nuru. Na Yesu ndiyo nuru, na Yesu ndiyo nguvu zetu. Kinaweza kukusekua na masiku ma AVC na kuwa ndio magonjwa ya kila mtu. Juu ya nini? Kushindwa kubeba mzigo wa matatizo ya siku ya leo. Watoto wanapenda kusoma na wapendi kusoma hapa, wanapenda bende mabulaya, na wanapenda kusoma katika kila shule, wanapenda masomo ya kalikali. Ku maternelle tunaanza mtoto miaka 5 na uwezo hakuna, mishahara hakuna, na kunakuwa hiki, mwisho utasikia tutu tutu tutu. Kwa nini? Shetani ametuambia kwamba mtu mmoja alikuja kwa nikamwambia niko mgonjwa sababu niko na tifoide. Nikasema hapana, bila kuomba tuzungumze kwanza. Hauna shida masiku wewe? Hauna hiki, hauna shida, hakuna hata kitu. Asema kweli nakumbuka watoto mwaka batasoma namna gani, sina uwezo, hakuna kazi. Ndio nikamuuliza hivi. Na mtu mmoja, unajua mtu mmoja alinifundisha habari ya kuingia katika naye Bwana. Kalikuwa na matatizo mbalimbali katika jamaa. Nikabandikia baniombee. Mmoja akasema sitakuombea. Kama ukikufa leo, unafikiri utafufuka juu ya kuja kuarrange maneno ya jamaa yako tena narudia? Nikamwambia hapana. Sasa basi kama ni hivyo, beba mzigo wako. Hata Yesu anasema vile, Baba, siwaombe hawa watoke katika dunia, naomba ya kwamba walinde na ule mwovu. Basi Yesu aombe ya kwamba tutoke katika dunia? Hapana, hatafanya hivyo. Na ule dada nikamwambia sema, oh, ni yale magonjwa anafanya roho anafanya pu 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 pu. Una shida. Tuingie katika pumziko la Bwana. Nikamwambia hivi, wewe mwenyewe kuniambia vile, mimi watoto yangu kuna miaka balifanya miaka 5 nyumbani. Mie huyu miaka 15 nilikuwa ningali msenke primaire. Tuko nakimbia bamulele. Tuko nasoma mu mapori. Na nikikamata kipande cha muogo ndo chaki. Lakini hapa kubuso hapa panaandikwa huyu alikuwa msenke na miaka 15 16. Banaandika. Hakuna mwenye kuona. Waambie watoto hivi ya kwamba si kwa sababu anakosa mwaka huu batakaa milele hawatasoma. Watasoma tu. Sema haleluya. Hai kwa sababu leo sikupata kile ningelipenda kupata ndio tikalakalaka hivi. Hapana. Mungu labda kuna kitu anataka kunifundisha. Kuna jambo anataka kuniambia sijue. Tuingie katika pumziko la Bwana. Baba anatujua kabla tujaomba. Mungu hana shida na muda. Kenye nacho shida ni wewe kuingia katika ushirika pamoja na yeye. Inatosha. Unapokuwa na haraka ahadi ya miaka 10, kama ukipenda kuuliza habari ya Bushomere, mimi na Jonas naweza kuambia hivi.
Miaka 20 hauna kazi, na kila kitu unafanya kiendeki, kila kitu unafanya kiendeki, kila kitu unafanya kiendeki. Na nikaanza kupatia watoto moyo. Tumshukuru Mungu. Akasema tutashukuru Mungu kwa sababu gani? Sie juu ya nini? Nikasema kwa sababu Mungu ni mwema. Baba papa kuna tudanganya. Mbona tulanja? Labda wewe ulala siku 3 4 uko na koroga chumvi mumai ukunwe wewe. Lakini mimi nilikoloka. Na mtoto akaja kwenye masomo pofu kukinwa. Unyambie utasema nini wewe? Utapayuka? Payuka? Je, sijui ilienda wapi? Yesu alibeba msalabani. Sema haleluya. Sema haleluya. Na sidhani kama leo unaposikia neno kama hili na ukisema Bwana, kenye unanipa ndo changu kwa wakati huu, sitafanya tofauti na venye Mungu wa kunipatia. Nashukuru. Iko hatua ya kwanza kuingia katika pumziko la Bwana. Shida ikifika unamwambia Mungu asante. Na ndio maana watu wengi hawamsikie Mungu. Ndio maana Yosiasi hakusikia sauti ya Mungu. Mimi napenda tu nikuwe na kanisa kubwa ya watu wengi, na wengine wanasema na hiki nikuwe na power ya Mungu. Na kama hakukupatia hayo utafanya nini? Utaenda Ijwi. Baidi nimsamehe. Utaenda kwenye usingalienda. Mungu anaruhusu ya kwamba wakati mmoja anakupa, anakamata, anatia mfuko, akuone kama utasema nini. Ukisema papa asante unanichungia, kama mimi nauzia mtoto wangu pupe na nakamata naichunga, ni tena nayo kwa miaka yangu pupe tena nayo wapi? Bado uniulize kwanza, pupe ni tena nayo wapi? Kama ni mtoto kweli mwanangu atasema papa ananichungua, ananichungia, atasema ananyang'anya. Hapana, ananichungia. Ingieni katika sabato ya Bwana. Mvua inyeshe, kuwe jua, Yesu ni Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Niko nasikia ndani mwangu hapa kwa tuko katika ukame. Usiangalie miaka ya shida zako, angalia ushirika wako na Mungu natosha. Kama ushirika unaendelea pamoja na Mungu, utashituka, unakuwa nafasi kwenye anasema huyu ambaye alikaa chini ya baba yake, anasema Mungu anasema atakula meza na watu wakubwa, watu ambao ni watu wenye heshima. Na ile ni yako leo na ni kwangu mimi. Kitu gani kinakwambia kwamba kumoyo hauna amani, upangai, maisha? Mungu we. Papa Matia alikuwa analia miaka 12, 13, mwanaume, mwanaume, nani, mwanaume, leo unampata. Ndo Mungu ule kwa wakati wake. Kitu gani kinaweza kututenga na upendo wa Mungu? Tuingie katika pumziko lake. Bwana, unaona mwanaume tena moja niambia papa, ningalijua singaliolewa huyu. Bwana wetu tulikuombea ukasema huyu tu ndo sheri wangu, mimi fulani, mimi fulani. Na kule kukicha nipate kufanya hivi, na niko naangalia. Unafika mbinguni vile, haujafika pale hapa hata. Sasa vumilia. Ule ndo wako ule. Na ule atakubariki. Atageuka. Ingia katika pumziko. Uliwafia sema, wewe ndo fie, wewe ndo unapendaka. Unataka nakuonaka, unataka kucheka kama mwenye achekaki. Unataka kutembea kama mwenye anapenda kutembea. Bwana, nitakuuliza kisha miaka 3. Nasema kumbe huyu, wanasema bwana ndo wako ule. Pumziko katika Bwana ndiyo kitu Mungu anatafuta tuitwe nani? Waabudu halisi. Hivyo tunaimba hapa, ni wewe tu Bwana. Iko kweli? Nauliza hivi, ni eske Yesu ni yeye tu? Tuseme kwanza, ni yeye tu, Yesu ni yeye tu. Wapi? Kino ndiko nasema. Kino ndiko nasema. Sasa nataka kusema sasa mbona nataka kutosha hivi vyote, mimi nibakie mimi tu.
Tunaanza vingine tena. Unaona? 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 Ndugu yangu, tuingie katika pumziko la Bwana. Tutaingia namna gani? Oh, yeye mwenyewe ana njia atakupeleka. Vyenye hutaelewa, vingine unaweza kuvielewa, lakini wewe kamata kinywa, funga, anasema Mungu, nyuma ya hii kuna mpango mzuri. Naona pendo kubwa muno latoka kwa Mwokozi wangu.